Nchi ya India kwa mara ya kwanza inashiriki katika uchaguzi mkuu unaoweka rekodi ya kipekee katika demokrasia ya dunia. Uchaguzi huo unaotumia muda wa wiki 6 ulianza rasmi Ijumaa ya Aprili 19, 2024 na utakamilika Juni mosi 2024 katika maeneo yote ya nchi hiyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo imesema uchaguzi huo unakwenda kwa hatua 7 na matokeo rasmi yatatangazwa Juni 4, 2024. Hatua hizo 7 zimegawanywa kuanzia Aprili 19, Aprili 26, Mei 7, Mei 13, Mei 20, Mei 25 na Juni mosi. Sababu ya msingi ya kugawanya uchaguzi huo kwa awamu hizo ni kuwawezesha walinda usalama kuwajibika ipasavyo katika kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Uchaguzi huo umetoka kutumia siku 4 mwaka 1980, siku 39 mwaka 2019 hadi siku 44 mwaka huu wa 2024. Jumla ya watu milioni 969 wamejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura na hivyo kuwa na haki ya kupiga kura kuwachagua wabunge wa Lok Sabha 545 katika vituo milioni 1, na ndio bunge linalomtoa waziri mkuu kutoka kwenye muungano utakaoshinda viti vingi zaidi. Kutokana na ukweli huo, uchaguzi huo ndio unahusisha maandalizi makubwa zaidi duniani kutokana na wingi wa wapiga kura. Waziri mkuu wa nchi hiyo Narendra Modi mwenye umri wa miaka 73 anagombea kwa muhula wa tatu katika nchi hiyo yenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani. Kiongozi huyo anayefuata siasa kali za kizalendo bado ni maarufu baada ya muongo mmoja kuiongoza nchi hiyo iliyojiongezea umaarufu katika jukwaa la kidiplomasia na nguvu za kiuchumi. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.